Kule USM Alger, mchezaji ni center forward huyu ambaye aliwahi kusajiliwa USM Alger, raia wa Cameroon mwenye umri wa miaka 25, alizaliwa Februari 6, 1999, ni striker, jina lake ni Leonel ama Leo Ateba. Na Leo Ateba sasa yeye ni center forward, lakini pia ni anaweza kucheza kama left winger ama right winger, lakini pia aliwahi kucheza Dan Douala, lakini pia Coton Sport, lakini pia Bamenda, ambapo wakati anaenda kule USM Alger akitokea Dan Douala alisajiliwa kwa euro 300,000. Huyu ni mchezaji huyo kutokea huko Kameruni ambaye sasa hivi anakipiga kule USM Alger, ambapo taarifa zinaeleza kuwa kutoka mitandaoni kuwa tayari amekamilisha usajili wa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Leo Ateba atakuja kukamilisha kile ambacho hakijakamilishwa bado Chisano, kama taarifa zinavyoeleza kuwa tayari pengine ameshakula kandarasi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Kiuhalisia hakuna mchezaji mwenye jeuri ya kuja kuikataa Simba, labda wachezaji ambao wanacheza Mamelodi huko Ahli, hizo timu kubwa kubwa, yani hao ndo wana uwezo wa kukataa move za kuja Simba, lakini hawa wachezaji ambao wanatoka USM Alger, of course USM Alger ni timu kubwa, lakini kwa namna ambavyo Simba imejipambanua sasa hivi na hata maisha ya kuishi Algeria kwa wachezaji mpira na kuishi Tanzania, Tanzania imekuwa ni rahisi zaidi na ni sehemu ambayo watu wengi wanatamani kuja kuishi. Kwangu mimi nafikiri leo kama anakuja Simba anaweza kaja kuongeza kitu, lakini kwenye nature ya usajili sioni kama dili lake linaweza likakwama, labda kwa sababu mchezaji let's say anaipenda USM Alger kuliko Simba. Hapana, mimi naamini Simba wana nafasi kubwa ya kumsaini na kama utamleta itakuwa kwao ina faida, kwa sababu wanachokitaka kwenye timu yao ni kuongeza wigo wa kikosi, lakini kuongeza ubora kwenye kikosi chao, watengeneze timu ambayo ina uwezo wa kushindana na ikaleta matokeo. Na inawezaje kushindana? Kwanza ni kwa kutengeneza kikosi chenye uwezo wa kushindana. Unakitengenezaje? Leta wachezaji kwenye eneo moja zaidi ya mchezaji mmoja au wawili ambao wanacheza kwenye eneo moja, alafu wawe na quality kubwa. Tafsiri yake watataka kila mmoja kuonyesha alichonacho cha kilicho bora kuliko mwenzake ili uweze kumpa nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Simba wana nafasi nzuri kwenye kulikamilisha hilo dili, isipokuwa wanapaswa kuwa makini, kwa sababu tunafahamu sajili hizi za barani Afrika zimekuwa na sarakasi nyingi, yaani isije ikatokea wanamsajili mchezaji alafu nasikia kuna kesi tena imeibuka. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Simba kwenye usajili huu wana nafasi kubwa ya kukamilisha, na wakifanikiwa inaweza ikaongeza thamani kubwa kwenye kikosi chao, hususan kwenye eneo la ushambuliaji ambalo wao wanaamini bado wanahitaji kuliongezea nguvu ili kuleta ushindani, lakini pia kutanua kikosi. Kwa maelezo ya mwanasheria ambaye anasimamia upande wa KMC, Simba maana yake walivunja utaratibu, na in fact mchezaji mwenyewe pia amevunja utaratibu. Na kwa bahati mbaya sana sasa mtu ambaye ameonekana yuko front mwanzo alikuwa ni Awesu Awesu mwenyewe, lakini pia klabu ilomsajili na kumtangaza ni klabu ambayo imejipambanua pia, haikufuata utaratibu. Kwa mfano, Awesu Awesu bado alikuwa na mkataba ambao ulikuwa unamalizika mwakani. Ili umpate, kwa sababu mkataba wake ni bado unazidi miezi 6, ni lazima uanze kuzungumza na klabu. Klabu mkizungumza nayo ikionyesha interest ya kukubali kumuuza, watawapa ofa. Mkibidi ofa yenu, mkikubaliana nyinyi wawili, klabu itaenda kwa mchezaji, itamwambia kuna timu fulani imekufuata inataka kukusajili. Yule mchezaji atakachokifanya ataangalia naye kwa upande wake, je, dili limekaa sawa kwake au hajaipenda hiyo timu, hataki kwenda. Na imetokea mara kadhaa wachezaji huwa wanakwamisha baadhi ya uhamisho kwa sababu timu ambayo imekuja kuleta ofa hajapenda kwenda kuichezea. Kwa hiyo mchezaji pia naye ana nafasi yake. Kwa hiyo kwenye issue ya Awesu Awesu, Simba walipaswa waende KMC, Simba wawaambie KMC tunamtaka Awesu Awesu, wange negotiate, wangefikia mwafaka wa kumuuza KMC. Maana yake KMC wangerudi kwa Awesu Awesu, wangemwambia bwana, Simba wamekuja wametupa ofa, sisi kwetu tumeiona iko vizuri, tumeamua kukuuza, wewe unasemaje? Mchezaji akikubali, KMC wangeirudisha feedback kwa Simba kuwapa approval kwamba jamani, endeleeni na personal terms negotiation.
Kwa hiyo wangeenda Simba sasa kuongea na Awesu Awesu, wangefikia makubaliano ya maslahi binafsi, Simba wangeiambia klabu kwamba tumekamilisha makubaliano na Awesu Awesu, na mchezaji mwenyewe angethibitisha, KMC wangelipwa pesa yao na Awesu Awesu angeondoka zake. Lakini zimetokea pia nyakati nyingine klabu zinakubaliana kuuziana mchezaji, lakini mchezaji anapofika kwenye personal terms wanashindwana na klabu inamtaka, basi dili huwa linakufa automatic. Kwa hiyo Simba Sports Club wana watu ambao wanafahamu taratibu zote za uhamisho, usajili unafanyikaje. Wanao hao watu kwenye management yao ya timu.
Kabisa.
Isipokuwa kwenye kufuatisha tu hizo taratibu ndo kumekuwa na changamoto, na kwangu mimi nafikiri hakuna jipya la kuwaambia hawa watu kwa sababu wanafahamu taratibu zote. Cha kuwaambia ni kuwakumbusha tu kwamba wanatakiwa kustick kwenye taratibu zao ambazo zinailinda heshima ya klabu, lakini wastick pia kwenye taratibu ambazo zinahusisha uhamisho na usajili wa wachezaji. Klabu kama Simba kukutana na kadhia ya kesi kama hizi, kwangu mimi tafsiri yangu ni jambo ambalo linashusha heshima ya timu, kwa sababu Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Leo hii ikianza kusikika barani Afrika kwamba Simba wana staili ya usajili wa kibabe, yani wanaforce mambo kama walivyofanya kwa Awesu Awesu, kwangu mimi haiwaletei picha nzuri, inashusha heshima ya timu. Simba inatakiwa kuwa klabu ambayo mchezaji anatamani kwenda kuichezea, lakini anaichezea vipi? Simba ni timu ambayo inapaswa kuwa na mifumo ambayo inajitambua, yani ya kusema tunapotaka kumsaini mchezaji fulani tunatakiwa tufuate utaratibu. Kwangu mimi nafikiri viongozi wa Simba wanapaswa kukumbushwa kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya taratibu na sheria za mpira duniani. Ukitaka kucheza mpira basi uendane na kanuni na sheria zake. Kwa hiyo hata wao kwenye uhamisho, usajili wanapaswa kufuatisha taratibu, sheria, kanuni zilizowekwa, hususan kwenye masuala ya uhamisho wa wachezaji na usajili, kwa sababu kwenda kinyume na hivyo vitu kwa ukubwa wa klabu ya Simba ni kujishushia heshima wao wenyewe.
Sawa sawa, saa 10. Sawa sawa. Kambi yao na baada ya michezo waliocheza, je, kikosi kinatosha kwenda kushindana kombe la shirikisho na usajili huu wanaokwenda kuongeza wa striker kutoka kule USM Alger?
Simba wana uwezo wa kwenda kushindana kombe la shirikisho, bado naona nafasi wanayo. Yaani ni swala la timu tu kupata rhythm, kwa sababu ukiuhalisia mimi wachezaji wa Simba niloangalia waliosajiliwa mmoja mmoja, ninaona ni wachezaji wenye uwezo, isipokuwa bado timu haijawa na coordination nzuri ya kuruhusu kufanya baadhi ya vitu. Kwa mfano, Simba leo hii unaona mimi mechi ya Coastal Union nimewatazama, timu inaweza ikapora mpira ikawa inatengeneza shambulizi, lakini wanapofika eneo la mwisho finishing inakuwa mbovu ya kulimalizia ile shambulizi. It's either mchezaji atapiga pasi mbovu isiyokuwa na viwango vya kutengeneza nafasi kwa mshambuliaji afunge, au mchezaji ata attempt kupiga shuti ambalo unaliona linakosa target kwa sababu tu mchezaji aliamua kukurupuka kupiga, lakini hakuwa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, Simba nafasi ya wao kwenda kushindana kwenye kombe la shirikisho bado naiona ipo, lakini watahitaji kufanya kazi ya ziada ili kufika hatua makundi ya kombe la shirikisho na kucheza hatua za mtoano. Lakini kiuhalisia Simba ni timu ambayo mpaka sasa coordination bado haijapatikana, na ndio maana kuna baadhi ya vitu timu itakuwa inaingia gharama kwenye mechi kwa sababu wanatakiwa kufanya recovery ya hivyo vitu. Kwa mfano, Simba inapokuwa na mpira bado hawajawa na target man wao ambayo wanajua tukimpa huyu mpira ndio atakaye drive timu kuelekea kwenye eneo la mwisho, ndiye ambaye atakuwa na dictate tempo ya mchezo. Huyo mtu bado Simba hawajampata, na ni kwa sababu timu haijawa na coordination. Timu ya Simba muunganiko ukipatikana, unaweza ukaiona inaweza ikaja kuwa timu nzuri, lakini kwa sasa ni timu ambayo mimi naiona bado iko kwenye ujenzi, na ukiangalia kama timu iko kwenye ujenzi, tafsiri yake ni kwamba inahitaji kuwa na mafundi wazuri watakaosaidia hiyo timu ujenzi wake ukamilike.